Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Nikajikuta ni kama nataka kuishiwa nguvu, lakini sikukubali kirahisi. Niliendelea kumwimbisha, na kwa sasa tulikuwa tumesogeleana sana. Niliamua kufanya uthubutu wa hali ya juu, nikamvuta kwangu na kumbusu kwenye mikono yake. Akashtuka akiwa ni kama hakutegemea kitendo kile. Ule mshtuko ulinipa nguvu zaidi. Nikapeleka mkono wangu kwenye kiuno chake. Akashtuka zaidi alivyoshtuka mara ya kwanza. Nikambusu tena na tena. Nikaona ule ubishi aliokuwa analetea mwanzo ukianza kupungua taratibu, ikiwa nikimbusu na yeye ananibusu, jambo lililozidisha msisimko usio wa kawaida. Tuliendelea huku nikijitahidi sana kuzuia papara nilizokuwa nazo. Akazidi kulainika na ikafika mahali tukawa tunaoneshana ushirikiano wa hali ya juu. Sikuwa na muda wa kusubiri tena. Nilimnyanyua juu juu na kumbwaga kwenye uwanja wa fundi seremala. Kile taulo lake likaanguka pembeni na la kwangu nalo nikaliangusha kwa makusudi. Kilichoendelea baada ya hapo ni kile ambacho wahenga wanasema siri ya kuta nne za chumba. Itoshe kusema kuwa kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu kupita, Alice alikuwa amenirudisha kwenye ulimwengu wa hisia za kimapenzi, tena kwa wakati ambao sikuwa nimetarajia hata kidogo. Nilichokutana nacho Alice kilinifanya nianze kumtazama kwa jicho la tofauti kabisa, na kiukweli kuanzia hapo nilianza kumheshimu na kumuonesha mapenzi ya hali ya juu, kwa sababu kumbe wala hakuwa kama vile ambavyo nilikuwa nimehisi mwanzo. Nini kinachokusumbua? Matatizo ya kimahusiano? Umeoa? Nilikuwa nimeoa, lakini kwa sasa najihesabu kama sijaoa. Mke wangu ameniumiza sana kiasi kwamba sina hamu tena. Nilimwambia, akawa ananitazama kwa upole huku tukiwa tumekumbatiana pale kitandani. Nilijikuta tu nikimwamini kama yeye aliweza kuzielewa hisia zangu na kunipa msaada kwenye kipindi ambacho kweli nilikuwa na uhitaji wa kihisia. Sikuona sababu ya kumficha chochote, nilimweleza tu kwa kiufupi kuhusu matatizo nilikuwa nayo bila kumfafanulia kwa kina. Yaani sisi wanawake wakati mwingine sijui tunakuwa na roho gani. Wengine tunalilia kuolewa au hata kupata wanaume wanaojielewa, wengine wanazichezea ndoa zao, alisema Alice. Nilichogundua ni kwamba Alice alikuwa ni msichana aliyelelewa katika maadili fulani mazuri sana. Alikuwa na adabu, alikuwa mpole, lakini pia alikuwa na akili sana. Aliniambia kwamba anafanya kazi katika shirika la kimataifa la kusimamia haki za wanawake na watoto la EGPARF, na akaniambia kwamba alikuwa amesomea mambo ya ustawi wa jamii katika chuo cha ustawi wa jamii kilichopo Dar es Salaam. Wazazi wako wako wapi? Naishi na mama wangu. Baba alifariki nikiwa bado mdogo kabisa. Oh, pole. Mama yako anaishi wapi? Bagamoyo. Wewe ni Mzaramo? Hapana, sisi ni Wapare wa Hedaru, lakini wazazi walihamia huko kwa sababu ya kazi. Mama ni mwalimu wa chuo cha sanaa Bagamoyo, aliniambia. Nikaishusha pumzi ndefu na kumtazama. Tuliendelea na stori za hapa na pale na hakupita muda mrefu tukarudi tena dimbani. Baada ya kazi nzito, hatimaye niliamka na kwenda kujimwagia maji. Alice naye akaamka kichovu na kwenda kuoga, kisha tulijiandaa na kutoka nje kwenda kupata chakula cha mchana. Ungeweza kudhani pengine mimi na Alice tumefahamiana miaka kibao iliyopita, wakati kweli ni kwamba tulikuwa tumekutana siku hiyo hiyo. Tulipata chakula cha mchana huku stori za hapa na pale zikiendelea, tukazidi kufahamiana zaidi. Na moyoni nikawa najisikia faraja kubwa kukutana na Alice. Ule usemi wa wahenga kwamba kila jambo huja kwa wakati wake ulikuwa unajidhihirisha kwangu. Huwezi kuamini, kwa wakati huo wala sikuwa nakumbuka chochote kuhusu matatizo aliyonisababishia Joanna. Ni kama nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine wa tofauti kabisa. Baada ya chakula tuliendelea na stori za hapa na pale, baadaye tulirudi chumbani. Safari hii nilimwomba kwamba tukae kwenye kile chumba changu, akakubali bila wasiwasi wowote. Kutokana na uchovu niliokuwa nao au kupita muda mrefu, nikaanza kujihisi usingizi mzito. Alice naye akajilaza pembeni yangu akiwa amenikumbatia, na kupita muda mrefu tukapitiwa na usingizi mzito. Tukio lile lilinikumbusha mbali kweli kweli. Nilikumbuka siku ya kwanza ya fungate letu na Joanna baada ya kuwa tumeoana. Hiyo ilikuwa ni visiwa vya Zanzibar, na siku hiyo tulilala tukiwa tumekumbatiana kwa mahaba mazito kama ilivyokuwa siku hiyo kwa Alice. Unaonesha ulikuwa na usingizi mzito sana, aliniambia baada ya kuzinduka na kujikuta nikiwa kwenye kifua chake. Niliishia kucheka tu. Basi tukaamka na kuelekea bafuni. Tuliogeshana kama watoto. Nikajikuta nikifurahi mno ndani ya moyo wangu.